Gilly Bonny Online TV.
Asante sana.
Mimi ni na ya Ibovu, uhalisia wa mambo haya jinsi yalivyo, maeneo haya ya Nyambele yana historia kubwa sana. Watu wameguswa na mambo mengi ya kimaisha. Tumepoteza vyame vyetu wengine, eh? Sisi Msomeni, lakini niliguswa kidogo na pale katikati hapa Nyamidege, kule kwa kina Ntulia. Mabadiliko haya ya tabia ya nchi yanavyokwenda wote tunayajua. Babangu, kwanza nikupe pole kwa kupunguziwa nyumba, lakini hao ndio watoto ambao sisi wenyewe tulikuwa tumewapa dhamana au tuliokuwa tumewalea. Lakini waombe tuendelee kuwa na imani na serikali hii, na sitaki muniamini kila kitu ninachokisema, maamuzi ni ya kwenu nyinyi, lakini kiuhalisia haya mazingira sio rafiki, mambo ni magumu. Tukiwaona watoto wadogo wanapopata tabu, tukiona vitoto vinavyolia, mtu mzima unaweza ukatokwa na machozi. Kama mimi niliweza kutokwa na machozi baada ya kuona hali iliyokuwa iko pale ya watu waliokuwa wamenyang'anywa ardhi yao na matatizo yalikuwa yamejitokeza pale, sembuse watoto wadogo. Tumepita huko tumekutana na mama yuko na mtoto, mtoto analia ndani. Walivyotuona mtoto anataka kufuatana na sisi, mama hataki. Kwa mimi nilikuwa naomba tu tutafakari mara mbili hali hii ambayo tuliokuwa tunayo. Mazingira ni magumu.
Sawa, nimekuelewa, lakini atakayeweza atakwenda, atakayeshindwa atabaki.
Ndugu mbunge. Jambo bwana. Mzima sana. Mbunge umenisahau leo. Tuliongea kule.
Mambo yenyewe mengi.
Sio mambo. Nasema hivi. We mwandishi habari yuko sawa sawa? Yuko wapi? Ndio hawa. Katika eneo la Rufiji toka mwaka 60. Naona hakuhama mtu kwenda Gongoni. Unielewe vizuri, wewe Twanga tunajua hili. Naona hakuhama mtu hata mmoja. Ila cha kufanya kuletewa misaada. Nataka niuzungue kiukweli. Lakini msaada wetu sisi hapa unakuwa feki. Na feki anaitwa mtoto mmoja anaitwa nani? Huyu sasa Mansuri Hasani Ntwendwe. Unajua corona si hatukupata msaada, wewe unalitambua hili. Kwa hivyo sisi tunachotaja hapa msaada kutuletea Nyambele. Unielewe vizuri. Msaada wa Mansuri hakutupa. Mimi mke wangu kawe kunidanganya ukijana huyo pale. Na nafiki huyo. Akamwambia hivi, mimi nakueleza ukweli. Akamwambia mimi mke wewe utapata dea. Huyo hapo mwenyekiti wa kitongoji naye nafiki. Akamwambia uliokaa, mimi naitwa Majira. Mke wa Majira utapata dea, mwambie alimpa dea yenyewe. Sasa tunasema mbunge utuletee msaada hapa. Toka mwaka 60 sisi hatujahama. Nikwambie vizuri. Mimi nalima toka mwaka 70 nimelima na uchungu wa mashamba yale niliyonyang'anywa kule. Wewe ulikuja lakini ulisema moja, nitakwenda kwa Mama Samia. Wewe mwenyewe ulisema haya. Pengine katika kuja kwako kuturegeshea mregesho wa Mama Samia kusema zile shamba zimepatikana. Sasa ninachokuambia mbunge kitu kimoja. Mimi nishakufa mali na madeni kule 1,100,000. Sasa kisha kauka maji tukapande mahindi na pamba ndo zamani. Moja la kwanza unisikie Twanga. La pili sisi toka mwaka 60 sote yangu kali nivumilie. Tunatoka hapa Mtumbwi mpaka Muhoro.
Toka mwaka 60.
Mwaka 60, maji ya mwaka 60. Tunakwenda Muhoro na Mtumbwi kununua bidhaa Wahindi wangali pale. Kuna Jeram, kuna wengi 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 tu tunafunga pale bandari tunanunua. Nyambele hapo kwa mtu. Kama ulisia waliohama alitoka hapa Nze Ntwendwe na Ramadhani Makuka kwenda Wasonga mbele kununua nini? Kwenda kupanga mipango ikulu ya kwa ikulu kamili, kupanga mipango ya nini? Kwenda kuchukua maeneo ya viwanja. Wale walipata viwanja vizuri mapema. Lakini sisi tulikuwa tunakomaa. Sasa mbunge, mimi ninachokuomba, maana imada mimi nimewahi kati tu kaniambia mtu. Sijui nimerukia rukia tu kama mzi karukia gari. Unaona?
Hujakosea.
Sasa ninachosema mbunge, utuletee chakula.
Sawa.
Alete huyu mbunge, huyu Mtwendwe huyu Mansuri atupe hata jina hili moja. Mimi Mansuri nimezaliwa naye. Bibi yake Nyamsuri na mimi kitu hichi.
100,000 pale ng'ambo Kilindi. Nilikuwa Nyatetekio Nyansulia.
Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata yuko wapi? Samahani.
Kikale kwa mheshimiwa
Yuko na Mheshimiwa DC.
Yeah.
Sawa. Utaratibu uliopo, vile vyakula vyote ambavyo vitakuja, mimi nitakuja navyo mimi. Vya mbunge kama mbunge, vya serikali vitasambazwa na utaratibu wa nini? Utaratibu wa serikali. Sijui tunaelewana eh? Ehe. Vile vya kwangu mimi kama mbunge nitakuja navyo mimi. Lakini vya serikali kama serikali, huo utaratibu siwezi kuingilia. Kwa mimi nikija nategemea tu niwaone hapa wazazi wangu, kama ni viroba vya mahindi, kama ni vya unga, sio mahindi, kama ni unga, kama maharage tunawapa, sisi tunaondoka. Unajua hapa kijiji hiki kina historia kubwa sana. Na historia yake ni machungu ya watu kuchukuliwa maeneo yao.
Sawa sawa.
Na tangu natoka huko nilijua haya nitakutana nayo, lakini sikusita kwa sababu nilijua nyinyi ni wananchi wangu. Lazima nije niwape pole. Lazima nije niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Anawapa pole sana. Na chakula kakileta, chakula kiko wilayani hivi sasa. Sawa. Chakula kiko wapi? Kiko wilayani. Huku nafikiria kuna watu walishapita kuchukua orodha ya majina. Eti
Ni vita vitongoji.
umeshafanya hilo? Kwa sababu isije ikawa kesho na kesho kutwa ikaletwa chakula alafu yakaanza kutokea matatizo mengine. Sisi tunaelewana. Wewe bana unasemaje? Usiniambie habari ya mipira tu.
Hapa hakuna miwala mipira. Hapa bali ya maendeleo na jinsi utaratibu uliokuwa hapa wa jinsi wa majaa ya jinsi inavyofuata na jinsi gani tufanye. Kiongozi, nikusikia swali moja ambalo nilikuwa ninaumiza sana kichwa na mimi nafikiria kama kijana. Uliongea vizuri sana, lakini kila kitu kinaenda taratibu taratibu. Kama tutatumia force au sio kwa kasi kidogo inaweza kutukosi, ndio kwa sababu unaona watu kidogo imekuwa kitendawili chingi. Kama hizo eneo zipo huko Kibiti au sio, mimi nilikuwa naomba ziandaliwe na watu taratibu watakwenda na mambo yote yatakwenda sawa. Kwa sababu kila lika zinakwenda. Naona kwa kile nikifanya hivyo najua unakuwa unanisoma kitu. Sasa fanyeni hivyo. Andaeni mazingira sawa, rafiki. Tupo. Baadhi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Waziri Abdi Matimbwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambere. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimefaidika sana kupata viongozi. Mheshimiwa diwani amefika hapa na Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya ya Kibiti, uongozi wa chama mbalimbali wamefika hapa katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru sana kwa changamoto tunayo, na Mheshimiwa mbunge umetuambia sisi wakazi wa kitongoji cha Nyambere tuchukue hatua ya usalama zaidi. Kweli hata mimi kiongozi nimefurahi kauli yako kuisema hivyo, kwa sababu ukiangalia tunao wakina mama, tunao watoto wadogo hawajui maji, lakini sisi wakubwa tunajua maji. Jiografia ya Rufiji tunaitambua, lakini tuachane na dhana hiyo ambayo iliyopita, tuangalie kizazi chetu ili tuokoe kwa usalama. Sisi tunapaswa tufie kijijini, wilayani kama ulivyosema. Isipokuwa nikuulize swali Mheshimiwa mbunge, sisi baadhi watakuwa tayari kufika huko. Je, eneo watapata wananchi wangu? Kama utathibitisha hapa eneo ulipo, uraji utapatikana, naamini wengi watahamasika. Hali sio mzuri nikisema hivyo, akina mama na watoto wadogo wengi washachukua hatua ya kuondoka. Hata katika orodha ambaye niliyoorodhesha kwa niaba ya maafa, niliwahi kuorodhesha maafa yale, lakini wengine wamechukua hatua. Kila siku ya Mungu tunapoamka watu wanachukua hatua ya kuondoka. Tusio na ubishi na serikali. Nishukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi kubwa anayoifanya. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani. Nimshukuru kijana wangu mwenyekiti wa chama tawi la Muyuyu huyu hapa. Nimshukuru mwenyekiti wa kitongoji ndugu Moshi Ndambasi amefanya mbele. Kwa kweli tunahitaji usalama. Tunahitaji tuishi, lakini tunaishije? Mimi nasema naungana na serikali, tupo tayari kama serikali itakuwa tayari kututafutia maeneo, tutakwenda kuishi, lakini ututhibitishie na wananchi wangu hapa. Kikubwa hapa tumboni.
Sawa. Sasa ni naomba kwanza tuelewane. Samahani.
Ngoja ngoja kwa. Mpe wewe mheshimiwa, nakuomba mpe yake kwanza.
Naomba tuelewane vizuri sana. Mpango mzima wa kuwahamisha watu kutoka hapa kwenda juu, huu ni mpango mkubwa sana wa serikali na unahitaji mkakati uliokuwa mkubwa. Nilichokisema mimi ni kuweza kuwaondoa watu kwa dharura hii iliyokuwa imepatikana kwenda kujihifadhi, alafu taratibu nyingine zitafuata. Naomba tuelewane vizuri sana. Mbunge hana uwezo wa kuambia chukua kipande cha ardhi hiki.
Mimi nataka watu watoke twende tukajihifadhi, kwa sababu mazingira yasio rafiki. Serikali kuu itafanya sasa utaratibu mkubwa wa kuweza kuangalia uhalisia wa kuweza kuondoa watu huku na kwenda katika maeneo mengine. Na mimi najua tuna maeneo yetu ya kilimo, na mimi najua tuna asili zetu, tuna makaburi ya wazee wetu yako huku. Sio rahisi hivyo kama mnavyofikiria. Mimi marehemu babu yangu mzee Mpembenwe ilikuwa vigumu sana kuondoka pale Usimbe. Ilichukua muda mrefu kutoka pale Usimbe. Lakini walivyoondolewa yeye alitoka akaenda moja kwa moja Dar es Salaam, akawa anaishi pale Ilala. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, wala msiwe na jazba. Hakuja mtu kuwaforce hapa. Tunachoangalia ni usalama wenu. Ya Ibovu, mimi baada ya kusema haya niwashukuru sana, asanteni sana. Tunaomba mtuombee safari njema, lakini tutakuja hapa tena baadaye.
Jina langu
Baba, ulikuwa unasemaje?
kama aliyosema mjumbe wa mwaka juzi, sisi hii nchi tusiseme nchi tumezoea. Tumeizoea hii Nyambele, na kama tulizoea mwaka 60 kama aliyosema yule, watu walikuwa wanakwenda nani Muhoro, wanarudi na kuiangaikia jamii yao mwanzo mpaka mwisho. Mheshimiwa kusema kweli, akahama mtu kwenda huko ni vigumu sana, tutakuwa tunangomea kitu cha kufaa. Ule msaada uliotamka mheshimiwa mbunge, na kushukuru kwa dhati kabisa, na mheshimiwa diwani au jobu lote lililokuja, waandishi wa habari, naona kwa jamii yote mliokuja mmefanya vizuri, ule msaada uje moja kwa moja mpaka hapa. Hiyo ndo langu, lisipatikane lingine, tumpe fulani alete hapa ufiki. Watu utapakwa matope makubwa. Hilo ndo langu tu.
Sisi tumewaelewa. Ya Ibovu we, tupe neno la mwisho, sisi tunaondoka.
Ya mwisho hatuna lingine.
Kama ni dua tuombee, tunaondoka.
Ni ngoja kidogo mheshimiwa.
Ngoja bwana.
Haya, malizia basi. Malizia wewe. Wewe malizia unayotaka kumalizia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.